Cheka na Mipazo tufurahi.
Hii, wow.
Jamani mwanangu, jamani.
Hii. Bah,
Tosha. Hii jamani, umekuwa mbaba.
nimekuwa mbaba mama.
Hii, umekuwa jamani.
Bah.
Hii chawiza lakini.
Ukuwa tujambo.
Eh.
Hatujambo.
Sasa
Hapa njiani mama yangu. Tusogee hapa.
mwanangu, yani wako lile kweli. Yani haya jamani, wako lile sana baba.
Mwanangu, hebu kwanza nikupokee. Bah.
Yani hii jamani.
Bah.
Haya sasa, nzuri tunaambie sasa mwanangu.
Habari za huko? Ah, mimi si jambo bwana. Bah.
Yani umekuwa na mandevu mwanangu. Kwa kweli mimi nimetoka Mwanza nikasema yani leo nigende tu nikamwangalie mwanangu.
Baada ya kufuga kuku. Bah.
Yani nashukuru tena nimekutana na wewe njiani.
Baada ya kufuga kuku na kufuga ndevu sasa. Mama yangu.
Ona sasa hivi ulivyo, haki ya Mungu.
Mipazo. Hey, vipi bwana?
Ah, mimi heri tu, wewe salama.
Hey, umeanza kuitwa Heri?
Ah, mimi heri, wewe salama.
Naona. Ah! Yaani uko vizuri bwana.
Vipi?
Wewe kwa kuokota mishangazi tu. Wewe uko vizuri bwana. Naona una mshangazi mwingine tena.
Hangi abishene iko hangi.
Unasemaje?
Imekuwaje?
Ah, imekuwaje? Bwana wewe, sasa unataka ujitetee nini?
Sasa unaharibu bwana. Bah.
Kwani nasema uongo? Bwana huyu. Huyu.
Onene na leni na
Ah, namuona kama unavyoniambia, ila sasa huyu bwana kama umjui vizuri, huyu bwana ni bingwa kuokota mishangazi.
mami shangazi, mami shangazi ndo nini?
Unaharibu bwana. Mbona uulizi?
Kumbe
Yaani wewe mwanangu unasema mimi mshangazi.
yaani mmependana mpaka unaanza kumuita mwanao sana. Huyu anapenda juzi alikuwa na mshangazi mmoja huo, unajikunia huko anabonge mkalia huo mshangazi. Hapo pia alishakuwa na mshangazi kidogo, akili kama haziko sawa kichwani hivi.
Sio kweli. Huyu mamangu mzazi bwana, unakuja kuharibu vitu gani? Ah, vitu vingine wewe unajiongeza.
Eh, nani? Nani?
Masuala ya kijiweni unaleta kwenye ndani kweli maisha asili.
Sasa wewe mbona mshangazi wa juzi hata mkubwa anaonekana mama yako mdogo uliokuwa unatembea nao.
God have mercy upon us.
Mimi
Sio kweli bwana,
Huyu mama yako huyu.
kwa kweli nimechoka kabisa.
ushaharibu bwana.
Yaani nimechoka.
Sura kavi na mata ushaharibu bwana. Sura kali lende.
Kwani mwanao?
Huyu mamangu mzazi bwana.
Mwanangu huyu unashangaa unasema tu mshangazi, mshangazi.
Ah, twende bwana mama, ushaharibu bwana. Mimi natembea na mishanga.
Basi yaisha bwana. Samahani kwa kuharibu, ila mwambie mwanao apunguze mishangazi.
God have mercy upon us.
Itamuua. Yaani watoto 2000 hawataki. Yeye anapenda mishangazi.
Vitu vingine wewe unakausha basi, wewe unakausha basi na wewe.
Hapa si Dar es Salaam lakini na wewe hebu mwache mwenzio.
Haya bwana. Kama mmeendana angekuwa mshangazi wako mngenoga. Yaani kutoka asubuhi la chikwili mpaka sasa hivi jua la utosi mamkubwa, sijapata mteja hata mmoja. Nimetupiwa zongo jamani. Au nirudi kwa mganga wangu Sumbawanga, maana biashara imekuwa ngumu. Toba. Huh? Hey, we kaka. Wewe umekufa umezima? Au mlevi huyu kashakunywa mipombe huko akwambia kachanganya mapombe. We baba we. Na anajamba. Ah! Anaachia mishuzi. Hey, wewe mwenzetu. Hey, wewe. Ah, mazito. Aha. Huyu hapa, huyu anataka kuniletea kesi huyu. Yaani mambo sijui mtu anakuja kudondoka dukani kwako unapewa kesi.
God have mercy upon us.
Hey, unamwagia mimaji huyu ataamka. Tunakishamka na mtia bakola, kwa nini unakuja kufa mbele ya duka langu? Ah, kumbe huku kuna maji mengine. Wewe. Ah, umeamka? Haya mwenzetu, hebu tuongee vizuri.
God have mercy upon us.
Haya vipi kuja kufa kwenye duka langu, kijenge duka changu? Tena unakuja kufa mbele kabisa. Ah, kulikoni mwenzetu, wewe ujikwai?
Sasa habari gani hizo?
Habari gani nini wewe unakuja kunipa kesi hapo unakuja kufa?
Yaani nimeanguka nimezimia kwenye duka lako, baada unipe juisi ya miembe miembe umeweka dukani huko unanipa maji.
God have mercy upon us.
Wewe umekuja kuzimia kutaka juisi.
Sasa uko hapo dukani hiyo juisi yako inafanya kitu gani?
Ina maana wewe umekuja kuzima hapo unataka juisi kubwa kubwa eh.
Habari sasa angalia umeshaniloe. Mimi nilijua utanipa juisi niinywe, unanitolea maji hapo.
Hivi unajua ya maji yenyewe nimetoa sili nimefungua pale nimekuja kumwagia wewe hapo na nilipe langu.
God have mercy upon us.
Yaani kama kumbe ulikuja kwa sababu baba nilipe langu.
Sio kweli bwana. Ah, mimi lengo langu nizimie hapo unipe majuisi, makeki keki uliweka dukani, au unanipa maji afu unanimwagia.
Ndio plani zenu mnakuja kuzima kwenye maduka.
God have mercy upon us.
Hebu toka hapo. Usiniletee nuksi hapa. Mshanzi mwili mzima una hata haya.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja.
Na weka nani? Samahani nakuomba mara moja.
God have mercy upon us.
Ba.
Nakuomba.
Habari za leo?
Salama.
Salama.
Haya, ulikuwa una shida gani?
Ndio nakusikiliza yani.
Bah. Yaani uniite wewe kwa mdomo wako tena unakuwa unanisikiliza mimi?
Nakusikiliza.
Sio kweli. Sio kweli bwana. Kama unacho kuongea mimi naenda zangu bwana.
Nani sikiliza. Cha kuongea ninacho.
Sasa unacho unanifanyia hivi. Hivi ndio ni Sasa nijiongeze kitu gani?
Jiongeze, jiongeze. Unaona Christmas ngapi hapa da?
Hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam. Hamna bwana.
Bado.
Mimi sina chochote hapa unavyoniona. Na nguo zangu tu. Sijui ulikuwa unasemaje?
Ujiongezi?
Sasa nijiongeze nini, kichwa, miguu? Mbona ueleweki?
Basi ngoja nikwambie tu. Nifike kwenye pointi maana inaonekana wewe mgeni wa hili jiji, mamkubwa huji kwai.
Ndio.
Sasa mwenzako kwangu nyumbani kwangu gesi imeisha.
Ba.
Wewe ujikwai.
Pole. Sasa imeisha kwenye nini? Kwenye tumbo. Yaani gesi imeisha kwenye soda. Yaani mtwala. Sijaelewa hapo.
Yaani wewe baba nyinyi ajiongeza ni kwamba gesi imeisha. Yani
Sawa, ndio gesi imeisha. Gesi inakaa sehemu nyingi. Gesi tumboni, ukijamba gesi itoki. Yaani ndio nataka kukumanya vizuri hapo, sijakumanya.
Hujajiongeza chochote yani?
Bah, sio kweli.
Jinsia zako zimetimia kabisa, una matatizo?
Zote mbili zipo, ya mbele na ya nyuma.
Zote ziko sawa, zijaguswa?
Ziko sawa.
Wewe ujiongezi kwani ujiongezi jamani, ujiongezi eh?
Sasa ndo unifafanulie gesi gani?
Yaani kwamba mimi najiuza.
Wewe.
Najiuza.
Ba.
Kwa hiyo wewe fika bei usababishe mimi watoto wangu nyumbani na mimi wakale, fika bei.
Sasa unajiuza. Ndio kwanza nasikia leo binadamu anajiuza. Bah. Huku mjini kuna biashara nyingi.
Najiuza. Kwa hiyo umeshanielewa hapo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sasa sawa, unajiuza. Unajiuza kitu gani? Nywele, miguu.
Kitega uchumi.
Sasa kitega uchumi gani?
Wewe hujui kwamba wanawake wana kitega uchumi? Wasikiliza, usinichanganye. Najiuza mimi hapa mimi mwenyewe najiuza, yani kwamba kuna kitu ninakiuza, ninakutunuku, nikupe mapenzi, nikikupa mapenzi unanilipa, ukishanilipa mimi namalizana na mambo yangu eh.
Bah, sio kweli.
Kwa hiyo sasa wapi mjumba ndo huo hapo sasa.
Mimi sina hela za korosho bwana. Niache. Sina hela za korosho, niache. Bah, msimu wa korosho bado. Kule kwetu Lindi kule mkoani kule. Msimu wa korosho ndo wanawake wanatupapatikia.
Yaani mimi sipendi mimi nikitongoza mtu alafu anakuja kuniletea.
Ah, basi sio kweli bwana. Ah, sio kweli. Ba, afadhali. Afadhali nimekuona leo. Milima ikutani lakini binadamu tunakutana.
Sasa hivi hadi milima inakutana.
Ah, uliona wapi?
Hai, wewe hujasikia huu mlima Kilimanjaro umeenda kukutana sijui na mlima Meru walikuwa na mahusiano?
Sio kweli.
Ah, sasa utaki ulikuwepo?
Sasa acha ubishi bwana.
Ulikuwepo.
Mimi nina kesi yangu na wewe. Haiwezekani wewe nikuagize vumbi unaniletea vumbi vumbi kweli.
Una kesi yangu na mimi.
Wewe si nikuagiza vumbi? Sasa mbona umeniletea vumbi?
Sasa kwani nilichokosea kipi? Wewe umeniagiza vumbi juzi. Nimekuletea vumbi.
Ba, sio kweli. Kwa nini uniletee vumbi, uniletee kifusi kabisa kifusi, yani vumbi vumbi kifusi kweli?
Kwani uliniagiza nini?
Nimekuambia uniletee vumbi.
Nilichokuletea ni nini?
Sio kweli bwana, mambo unaonifanyia sio kweli.
Umeagiza vumbi, nimekuletea vumbi. Ah, we, kokoto zile nilizokuletea, kokoto zile.
Sasa ndo niletee vumbi ndo niletee vumbi kifusi, kifusi kweli, kifusi vumbi. Mimi nataka vumbi la Kongo, ba?
Vumbi la?
Vumbi la Kongo, sasa ndo umeniletea vumbi kifusi.
Wewe umetaka vumbi la Kongo, umetaka vumbi wewe. Wewe umenipigia simu umeniambia nina demu hapa na mshangazi wa maana, mwili nyumba unataka kumkomoa. Sasa ukaniambia nikutafutie vumbi.
Sasa kwa hiyo wewe kwenye kukomoa ndo kama kunikomoa kuniletea vumbi kifusi.
Umetaka vumbi, ungenyosha maelezo, ungesema nataka vumbi la Kongo. Kumbe unataka vumbi.
Sasa kumbe hujanielewa ni mtu akiwa na demu ndani akakwambia niletee vumbi ndo niletee vumbi la nini?
Mimi mwenzako nikatoka pale nikaenda nikakusanya mchanga. Nikakusanya mchanga, nikachota vumbi la maana, nikatafuta mfuko nikakuwekea, nikaja nikakupa.
Ba, sio kweli, umenizalilisha kwa sababu hata sekunde mbili sikuchukua.
Wazungu wao.
Sasa kumbe ba, sio kweli.
Hey!
Sasa sikiliza, mimi nataka hela yangu.
We! Lako kivipi yani?
Ba, kwani hilo vumbi ulinipa bure? Ndio niletee vumbi? Kwani hili vumbi mimi sinaweza nikapata
Wasi umetaka vumbi, nimekuletea vumbi. Sikiliza sasa, ukiacha basi haina shida.
Sasa sio la Kongo.
Wasi ulikuwa unataka vumbi la Kongo.
Ndio.
Mimi nina vumbi la Kenya.
Bah, sio kweli.
Kweli nina vumbi la Kenya.
Mimi sijawahi kusikia vumbi la Kenya wapi?
Hujawahi kusikia vumbi la Kenya?
Hiyo vumbi la Kenya, ile vumbi la Kongo si unapaka kule mbele.
Ehe.
La Kenya unapaka nyuma. Nitafuta nitakupa. Nitafuta nitakupa.
Nitakupaka wewe nyuma kwako.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja. Punguza mawazo, hakuna kungoja.
Mwaliwepo wako. Bwana wewe. Sasa wewe manziki nziki hayo kweli kuna elimu huko kunkichwa?
Elimu ipo.
Kuna elimu kunkichwa humu?
Ipo ndio.
Ah, toa makolokolo. Toa makolokolo.
Nawe kwani mwalimu?
Ba, mimi unijui. Hivi mwaliwepo kweli kichwani kuna kitu?
Zipo ndio, akili zipo.
Hakuna kitu. Ah, kama kuna kitu ngoja nikuulize swali.
Sasa kwa kuwa unaniona niko na headphone hizi, kwa kuwa ndo nimezivaa.
Hebu toa, kwa na adabu wewe.
Haya basi, haya.
Kwa na heshima, sawa?
Sawa, sawa, ndo ushazishikilia.
Sura kali lende. Sasa sikiliza, wewe unasema una akili wewe.
Sawa.
Wewe akili huna.
Akili zimejaa kama Mwalimu Nyerere.
Nitajua kweli kama akili unazo.
Sawa.
Sasa kama kweli wewe akili unazo, hebu niambie kwa Kiingereza, tembo kwa Kiingereza anaitwa?
Kwa hiyo wewe umeona swali gumu kwangu mimi hilo kwa Kiingereza tu?
Sasa kama ni rahisi lijibu.
Alafu nikijibu unanipa nini?
Unataka nikupe nini?
Kwa sababu mimi ni genius.
Sasa kama genius nijibu, tembo kwa Kiingereza anaitwa?
Sawa. Tembo kwa Kiingereza asiwe mambo mengi, ni Harmonize.
Anaitwa?
Harmonize.
Sio kweli, wewe akili zako zimebaanga hizi. Wewe umebaanga wewe. Hili swali kwako lishakuwa gumu. Haya, niambie ni biashara gani binadamu akifanya au mtu akifanya akiharibu kidogo tu basi ameshakula hasara?
Hey! Sasa nikwambie kitu, hilo ndo naua. Yaani biashara uliyoitaja mimi kuniuliza swali, yaani biashara jibu liko hivi.
Ehe.
Malaya akipata mimba, biashara imeisha kabisa. Hamna biashara.
Hakuna mwanafunzi hapa. Hapa mwanafunzi hapa. Hebu toka.
Sasa unafikiri hapa kuna biashara gani nyingine?
Toka. Toka.
Sasa mbona hivyo?